Kundi la nchi saba zilizoendelea zaidi kiuchumi duniani G7 limeonya dhidi ya jaribio lolote la kubadilisha kwa lazima mfumo wa kimataifa unaoongozwa na mataifa ya Magharibi kwa kuzingatia vita vya Urusi nchini Ukraine na kuongezeka kwa kitisho cha China. Onyo hilo limetolewa leo na mawaziri wa mambo ya nje wa G7 katika mkutano wao unaofanyika Japan kujadili hali katika eneo la Indo-Pasifiki. Waziri wa mambo ya nje wa Japan Yoshimasa Hayashi amesema wanapinga jaribio lolote la upande mmoja la kubadilisha kwa nguvu hali iliyopo.
We will demonstrate to the world
Tutaudhihirishia ulimwengu azma thabiti ya G7 ya kushikilia utaratibu wa kimataifa unaozingatia utawala wa sheria.
determination uphold the international order based law.
Na katika mkutano huu tunaijadili pia Iran, Mashariki ya Kati, Afghanistan, Asia ya Kati pamoja na Afrika.
These topics include Iran and Middle East, Afghanistan, and Central Asia and Africa.
Mawaziri hao watazungumzia jinsi ya kushirikiana na washirika wa kimataifa na kuhusu mpango wa kuachana na matumizi ya silaha za nyuklia. Mkutano huo unafanyika kabla ya mkutano wa kilele wa marais wa G7 uliopangwa kufanyika Hiroshima, Japan mwezi Mei.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Japani Yoshimasa Hayashi amesema watapinga kwa nguvu zote jaribio lolote la upande mmoja la kubadilisha mfumo wa kilimwengu kwa kutumia nguvu. Ameyasema hayo hii leo asubuhi wakati yeye na mawaziri wenzake wa kundi la G7 wakijadili hali katika eneo la Indo-Pasifiki katika mkutano wao unaofanyika nchini Japan. Yoshimasa Hayashi ameongeza kwamba wako tayari kuionyesha dunia kuwa wana nia thabiti ya kuheshimu utaratibu wa kimataifa unaozingatia utawala wa kisheria. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Kigeni ya Japan baada ya kikao cha kwanza cha mawaziri hao wa G7, kundi hilo linaendelea na msimamo wa kuiwekea vikwazo Urusi kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine pamoja na kupinga tangazo la Rais Vladimir Putin wa Urusi la kutuma silaha za nyuklia nchini Belarus.
We will firmly reject any unilateral attempts to change the status quo by force or Russia's aggression against Ukraine, as well as its threat to use nuclear weapons.
Tutapinga kikamilifu jaribio la aina yoyote la upande mmoja la kubadilisha kwa nguvu hali iliyopo au mwendelezo wa uchokozi wa Urusi nchini Ukraine pamoja na kitisho chake cha kutumia silaha za nyuklia.
By doing so, we will demonstrate to the world G7's strong determination to uphold the international order based on the rule of law.
Kwa kufanya hivyo, tutaionyesha dunia kwamba tuna nia pamoja ya kuheshimu utaratibu wa kimataifa unaozingatia utawala wa sheria.
Hayashi ameongeza kwamba ni muhimu kundi hilo kuungana kwa sauti moja na kuendelea kutoa misaada kwa Ukraine pamoja na kuliunga mkono taifa hilo. Mkutano huo ulikubaliana kwamba Urusi ni lazima iwaondoe wanajeshi wake wote, silaha na magari ya kivita nchini Ukraine haraka iwezekanavyo bila masharti yoyote. Kingine ambacho kimewekwa katika ajenda ya kujadiliwa katika mkutano huo ni uchokozi wa China kwa Taiwan pamoja na hatua ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya makombora ya masafa marefu. Vurugu za hivi karibuni zinazoendelea nchini Sudan pia zitajadiliwa katika mkutano huo. Jana Jumapili, mawaziri hao walijadili kwa zaidi ya masaa mawili changamoto zilizoko katika eneo la Indo-Pasifiki ikiwemo vitisho vya China na Korea Kaskazini. Hayashi alieleza wasiwasi wake juu ya kitisho cha majini cha China katika bahari ya Mashariki na kusini mwa taifa hilo, pamoja na kuzungumzia pia hatua ya hivi karibuni ya raia wa Japan kukamatwa na serikali ya China. Hayashi ameshauri kuwa ni muhimu kuitolea mwito China kufanya vitendo vyake kama mwanachama aliyewajibika katika jumuiya ya kimataifa. Mkutano huo wa G7 unafanyika kuelekea mkutano wa kilele wa marais wa kundi hilo unaotarajiwa kufanyika mjini Hiroshima, Japan mwezi ujao. Japan kwa sasa ndiyo inayoshikilia urais wa kupokezana wa kundi hilo linalozijumuisha Uingereza, Kanada, Ujerumani, Italia na Marekani.